Ndio iko hapa. Tunaangaliaga pia trending, vitu ambavyo vimezungumzikwa, wanasemaga vimeenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa kuna taarifa moja ambayo watu wengi walikuwa wanaishangaa sana, ilitokea kule nchini Kenya nadhani wiki iliyopita tu, ambapo ilionyesha kijana mmoja anaitwa Tom Makui. Sasa Tom Makui alikuwa na magirlfriend wawili, as wanavyosemaga mwanaume hawezi kaa na mwanamke mmoja. I'm just kidding.
Uh-huh.
Sasa akafikia uamuzi wa kutaka kuoa.
Mm.
Sasa akaona because alikuwa na magirlfriend wawili, kwa sababu ako na mandemu zote wawili, hawezi kumdrop mmoja because mmoja
Mm.
Mm-mm.
ataumia. Kwa hiyo akasema kwa sababu alikuwa anawapenda kweli, alikuwa anawapenda wote, akasema no no no, siwezi kumwacha huyu mmoja.
Okay.
Kama ni kuoa bora ni waoe wote, kama ni kuacha basi ni waache wote wawili. Wale wasichana maskini wenyewe wakakubali kabisa.
Wakakubali.
Kwa hiyo alikuwa amekuwa maarufu sana sana kule nchini Kenya na wakati mwingine inawezekana ikawa duniani kwa ujumla wake, baada ya kuoa wasichana wawili kwa mpigo. Yaani harusi ikawa ni siku moja, kijana katikati, binti huku binti huku, akafanya harusi kubwa ya kitamaduni leo amevaa Kimasai na nini na lito. Lakini kikubwa anachokisema, alisema hawezi kumwacha mmoja akamuoa mwingine. Je, Delilah, unaweza kuolewa ndoa ya wake wawili?
Hell no. No way, siwezi. Kusema ukweli siwezi. Kwa sababu gani yani? Yaani mi napenda kupendwa mwenyewe. Yaani napenda kuonyeshwa mahaba mwenyewe.
Oh.
Yaani I feel so jealous. Yaani mpenzi wangu aki move attention hata kidogo tu slightly ikaenda kwa mtu mwingine. Yaani inaniuma. Yaani hata nikiona kwamba kuna mwanamke fulani hivi anamfuatilia fuatilia, yaani hata kama ni marafiki, kusema ukweli, yaani naweza kujikaza, lakini nataka nijue I'm more inquisitive about it.
Inaku
Nauliza sana hivi huyu nani nini nini, hata kumfuatilia nini nini nini, namfuatilia.
ya mbona kama
So mimi kusema ukweli, kuwa kwenye ndoa ya watu wawili hata tena the same day, I want my day to be special. Nataka siku yangu yani iwe special kwangu mimi tu peke yangu. Sasa wewe on the other hand unaenda kumleta mtu mwingine kishoia, labda kwa sababu amekubali.
eti kishoia. Mtu kapendwa, kapendwa shoga yangu.
Ina huu hata kama kapendwa, hiyo ni tamaa, hiyo ni tamaa ya wanaume. Kama umempenda mwanamke, kama ni Mkristo, Waislamu wanaruhusia na wanaruhusu baada ya muda, yani unamwachia mke wako at least apate ile raha ya kuwa mke.
Yeah.
I think they have their own thing, sijui, lakini for me ninge appreciate kwanza penzi langu liwe kwangu. Kama nataka kumove on, mimi naweza kumwachia, lakini at least tayari nimeshapata my own, yani personal love. Au we need a personal person to get that.
Daboke inatokea labda what if mngekuwa mko twins alafu mlikuwa mnapendana kweli yani na twin sis wako, then you get the same man ambapo mnajikuta mnampenda naye anapenda wote, wewe ungeruhusu? Au tu labda shoga yako ndo mmempenda, au umepatana na mwanaume ana mwanamke mwingine na wewe umeingia pale ulishasema kama hajaoa sio wa kwake, si ndio?
Tamaa za wanaume hizi mbaya.
Hapo sasa ndo wawili sasa Boke, mimi nataka kukuoa na mimi Skola nataka nimuoe.
No, listen, personally sidhani kama naweza, lakini kuna watu ambao nimeona ambao wamefanya. Kuna rafiki yangu kwanza kulikuwa zamani nilikuwa nafanyaga karaoke. Nilikuwa nafanya zamani.
Uendeleze, it was really nice. Yeah.
No, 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 nimemwachia Vanilla, acha Vanilla afanye karaoke. Hatuwezi tukafanya, unajua move on to other things and bigger things.
Great. True. Fair enough.
Sasa nilikuwa nafanya karaoke sehemu fulani hivi iko Mbezi pale inaitwa Golden J. Bosi wangu alikuwa anaitwa Javan.
Kumbuka, yeah, story.
Yule alioa wake wawili alikuwa ni bosi wako
Yeah.
Exact.
shoga yangu.
Kwenye karaoke nilikuwa nafanya karaoke, yeye ndo alikuwa na ile sehemu pale.
Wewe.
Kwa hiyo yeye ndo alinipa kazi ile.
Wewe. Ile yule pesa zake ndo zilioa.
Yes. Yeye ndo alinipa kazi ile ya kufanya pale karaoke. Sawa. Sasa nikaona baadaye nikaja nikaona eti ameoa. Sasa jamani. Sasa sikiliza, nikampigia simu mmoja wa nanili wa wahudumu walikuwepo pale, manager alikuwepo pale.
So ameachana lakini hapo.
Nikamuuliza, ise hii story nayoiona kwenye na nini kweli au?
Ni ya kweli.
Akaniambia ise Boke ni kweli. Yaani hapa unavyoona wahudumu tunape kwa sababu alioa leo na kesho. Umeelewa? Yaani harusi hii leo na anasema ni tulikuwa tunapangia na shift.
Ya kwanza hapo.
Nyinyi mnaenda harusi ya Ijumaa, sisi nyinyi mnaenda harusi ya Jumamosi,
Au kuna timu.
Sisi tunaenda ya Jumapili.
alafu tunaenda harusi ya Jumapili.
Basi kutakuwa kulikuwa kuna timu hapo.
Yaani hapo kwamba mnapeana shift kwamba nyinyi mnaenda Jumamosi, sisi tunaenda Jumapili. Na alioa kweli wake wawili na wakaenda wote honeymoon, wakaenda
Did it last?
I remember sijui
honeymoon wawili wote, yani
Did it
yeah.
na picha mlikuwa mnaona, subiri, na
last? It last?
Tunaziona
picha mlikuwa mnaona kabisa ndoa ya Jumamosi, ndoa ya Jumapili na honeymoon wameenda pamoja.
na Jumapili ya.
Of course it didn't last.
Thank God.
Yani iko ndio ilikuwa cha kwanza mimi nilishangaa na nadhani watu wengi sana walishangaa.
Thank God.
Mimi nilishangaa because it was a person I knew. Unaona? Like person I know, I still know. Kwa hiyo I say huyu nilikuwa namuona, alafu nanilio funny thing is ni kwamba wale wadada nilikuwa naonaga wote pale.
Eh?
Yes, Nilikuwa naona, but mmoja ndo ambaye nilikuwa najua kwamba ni mtu wake. Mmoja nilikuwa najua mtu wake. Mwingine pia nilikuwa namuona, but then I was like, okay.
Huyu sasa ni nani?
Nilivyoona so walikuwa yani siku huyu huyu siku.
Labda walikuwa wanajuana. Ukuwahi kukaa chini ukamuuliza chief, what happened? Ulikuwa
How?
Kwa kweli
We?
unafikiriaje kwa kweli chief
sikuweza, no,
We
aisee?
sikuweza kwa sababu niliona kwamba hiyo was like too personal kumuuliza vitu kama hivyo, but
unamu ya vitu vya hivyo often.
Well, he's publicized it, so
sikuweza kumuuliza. So nilishangaa sana nilivyoona hivyo. Lakini kuna mtu siku moja mimi rafiki yangu mwingine akanihadithia. Sasa huyo alikuwa na mademu wawili. Sawa?
Mwanaume.
Ehe, alikuwa na mademu wawili. Alipokuwa na mademu wawili, mademu wakagundua kwamba huyu mtu, kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Sawa?
Aha.
Wakapanga siku hiyo sasa, kama mmoja akaenda kumfumania huyu mwingine. Kwa hiyo akamkuta rafiki yangu huyo, kamkuta yuko na huyu jamaa. Wakagombana, madem sasa wanagombana, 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 ile anawaamulia, anawaamulia, anawaamulia. Wakagombana, kaondoka. Kesho yake tena fujo fujo. Siku hiyo akawaita wote wawili. Akawaita akawaambia, sikilizeni. Mimi niko na nyie wote wawili.
Na nawapenda.
Mimi nawapenda nyie wote wawili.
Kudadeki.
Kwa hiyo you can decide. True story, I kid you not, true story. You can decide whether mnataka mniache au mnataka niwe na nyinyi wawili, we can all be a big family.
can you do it though?
Wakakubali. Sasa kuna watu walikuwa wanajua kabisa yule jamaa anatoka na hao watu wawili separately, ndo waliompampu huyo mmoja aende akamfumanie. Kesho yake wanatoka out, anaona jamaa ameingia na huyu kamshika huku na huyu kamshika huku. Yaani watu wote wamebaki mdomo wazi. Alafu huyu akamwambia, mnajua mimi Muislamu, mnajua eh?
Kaamua hivyo.
Mnajua mimi ni Muislamu eh?
Naweza nikaoa wote kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo naweza nikawa na mademu wawili.
I don't know, sijui.
Mimi personally I can't.
Mimi mwenyewe siwezi kwa kweli. I love my own man. Yani mimi napendaga ni mcontrol.
Huna kifua, umwambia dada una kifua.
Yani kwanza mimi siwezi.
Kifua sina.
Huyo dada ni tutakuwa ni sijui tutaendaje. Mimi napenda niwe na mwanaume wa kwangu, mimi ni mcontrol.
Sina kifua.
Yani I'm happy to feel like that's how I am.
Umcontrol.
Yani to
Hey.
Ne?
feel like kwamba he is my man. Lakini pia sisi tumeambiwa utaachana na wazazi, utaambatana na mume wako. Sio ampo wawili, ampo watatu.
Kweli, kweli.
Ampo, that's the point.
That's what I believe pia. Yeah.